Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf alazim. Wapenzi watazamaji wa channel yangu ya YouTube Pwendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, awali ya kwanza kwa kunijalia mimi kupata nafasi ya kufundisha katika mitandao, na Mwenyezi Mungu anijalie kheri mimi na nyinyi pia akujalieni kheri, awasame madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Mimi lengo langu ni kufundisha dini yetu ya Kiislamu, na sikuja hapa kwa ajili ya mizozo wala sikufundisha dini kwa ajili ya kutumia akili yangu, isipokuwa nafundisha dini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana namba zangu za simu natoa mara kwa mara. Baada ya wengi kuniomba namba zangu za simu, natoa kiroho safi. Hakikisha kama ukinipigia simu, piga simu kwa ajili ya kutaka elimu na kwa ajili ya kutaka kujua dini yako. Usipige simu kwa ajili ya kutaka mizozo. Mimi sipo kwa ajili ya kuzozana na watu, isipokuwa nimekuja kwa ajili ya kufundisha dini yetu ya Kiislamu. Kama nilivyosema awali ya kwanza, kama naishi Mwera, Zanzibar, wilaya ya Mwera. Namba zangu za simu nimetoa zile zile 0688 38 22 85. Ukifungua mitandao ya leo, wengi mashekhe ambao wanafundisha dini wamekuwa ni watu wa mizozo, wamekuwa ni watu wa kuzozana, kutukanana, matusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sibabul muslim alfusuqa wa qitaluhu alkufru, kutukanana na Muislamu zako ni ufasiki, ni uhuni, na kupigana na Muislamu zako ni ukafiri. Kwa mimi lengo langu ni kufundisha dini. Hakikisha unafuatilia darasa hizi mbalimbali, nitakupa faida nyingi sana utapata kupitia darasa hizi, na ninachotaka mniombee dua tu nizidi kutoa faida, kwa sababu lengo langu sio kuzozana, wala lengo langu sio kujionesha kwa watu kama najua, wala lengo langu sio kufundisha kwa ajili ya kupata sifa kwa watu, isipokuwa lengo langu ni kusomesha dini. Na mashekhe wote ambao wanasomesha dini hasa katika mitandao, tuombee dua Mwenyezi Mungu awazidishie elimu na awazidishie kuwa na hekima na busara, ili na sisi tupate kufaidika. Mashekhe wote ambao wapo katika mitandao wanasomesha dini au hawapo kwenye mitandao, wapo katika madrasa, wako misikitini, maimamu, kazi yetu tusomesheni dini, tusisomeshe misimamo. Tukifanya hivyo, nafikiri tutafikia malengo yetu katika dini ya Kiislamu. Mtu akitaka mzozo usizozane naye, mtu akitaka matusi usitukanane naye, kwa sababu hilo sio lengo. Lengo ni kusomesha na lengo ni kufundishana. Channel yangu ya YouTube sitokuja hata siku moja kuzozana na watu wala kujibizana na watu wala kumvunjia adabu mtu. Mimi ukinitaka muda wote nipo, namba zangu za simu ni zile zile kama za mwanzo. Wasiliana mimi kupitia muda wote. Kama kuna swali inshallah tutasaidiana, fikra, mawazo, vitabu vipo, lakini tusizozane wala tusitukanane. Waislamu tuhimizane juu ya swala zima la kufanya mema, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hayo ndio malengo. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tuamrishane mema, tusizo.